Haya, muulizaji anauliza ya kwamba baada ya kutoa salamu anasema ya kwamba Muislamu ambaye yeye yupo kwenye ibada ya swaumu lakini biashara yake ni ya kuuza vyakula, je, inaswihi kuendelea na biashara yake ili kuwauzia wale wasiofunga na yeye apate riziki ya kula na familia yake? Hilo ndo swali ambalo muulizaji huyu anauliza, nasi tutamjibu tu kwa ufupi, lakini muhimu atakuwa ameshapata jawabu yeye pamoja na wale wengine ambao wanatarajia kuliuliza swali kama hili. Ya kwanza jawabu tunamjibu ya kwamba ndiyo, bila shaka yoyote Muislamu ambaye anafunga anaweza kuendelea na biashara yake ya kuuza vyakula kwa wale ambao hawafungi. Almuradi tu biashara yake ikubalike kisheria na wala haivunji misingi ya Kiislamu. Kwa sababu katika Uislamu kuuza chakula wakati wa mchana Ramadhani si haramu. Kwa sababu kuna watu ambao hawafungi. Kwa sababu kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna wanawake walio katika hedhi na nifasi, lakini pia kuna wale wasafiri, kuna wagonjwa, na pia kuna watu ambao sio Waislamu na wana wajibu wa kufunga. Kwa hiyo hawa sheria ya dini haikuwatoza nguvu ya kwamba ndio haikuwa na njaa lazima kwa sababu hawakuwa Waislamu. Hapana, Uislamu haijakuwa dini ya kigaidi kiasi hicho, kiasi kwamba watu ambao sio Waislamu eti kwa sababu sio Waislamu tunafunga wao ndo na wao washinde na njaa. Uislamu sio dini ya kiasi hicho. Uislamu ni dini ya amani. Mtu katika Uislamu ataingia kwa hiari na kukubali kutoka moyoni, sio kulazimishwa kwa nguvu. Kwa hiyo Uislamu haujamfanya eti aliyokuwa hafungi yeye ndo akae na njaa lazima. Hapana, Uislamu haujamfanya mtu kwa hivyo. Lakini muhimu kinachotakiwa ni kwamba uwe na adabu na heshima kwa mwezi mtukufu. Hata wewe uliokuwa sio Muislamu unatakiwa kuwa na adabu na heshima. Na hata wewe ambaye ndio Muislamu sasa ndo unaumwa labda, sio adabu ya kwamba eti wewe ndo unaumwa au upo katika udhuru tena ukatoka nje ukaonekana unakula eti kwa sababu upo katika udhuru. Hapana, unatakiwa uwe na adabu, uwe na nidhamu juu ya wale ambao wamefunga. Biashara ya chakula Muislamu hajakatazwa kwa sababu wapo watu ambao hawalazimiki, hawapo katika hali ya kufunga. Sawa, almuhimu tuwe na nidhamu, asije akafanya fanya mpaka sasa akawapa shida ama akawapelekea wale ambao wamefunga kushawishika na kuwapa shida. Uza chakula kistaarabu, kiheshima, na adabu. Hili jambo halina shaka yoyote katika utaratibu huo, kwa sababu wapo wagonjwa, wapo wasafiri ambao wao wanalazimika kula. Sasa ikiwa Waislamu wote wataacha kuuza chakula, sijui hawa wagonjwa wasafiri watakula wapi? Alahi, wewe uliuliza hilo swala, tunatumai tutakuwa tumekujibu vizuri, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi.